By the way, Mheshimiwa Humphrey Polepole, hivi karibuni baada ya wewe vuguvugu lako na Shilole, tunasikia aliwaweka kitako na mmemaliza tofauti zenu.
Mi naomba hiyo tusiongelee sana.
Lakini kwa faida ya wengi na kwa sababu ni Polepole amefanya hili, kama ni kweli tuweke wazi kwamba mmewekwa sawa, sasa hivi mko sawa, mnafanya mambo yenu kwa ushirikiano.
Mi nachoweza kusema ni kauli moja tu, hilo limeisha basi, limeisha.
Shilole yuko hapo, umeshaonana naye? Umeongea naye?
Hapana, sijaonana naye.
Haina mkionana hamna noma.
Yaani sina tatizo naye kabisa.
Tusalimiana
Nitamsalimia, yuko wapi?
Yuko hapa. Hebu twende.
twende.
Mtazamaji, nenda kwa Shilole. Tunaomba njia kidogo jamani.
Si hapana.
Sasa mbona mnazidi kunipeleka huko wapi?
Tuko hapa.
Twende kwa kila kitu kitakuwa sawa. Tutatisha, njoo.
Yaani sielewi kwa sababu naona mmenitoa tu kuanzia kule.
Usiogope.
Sina ninachokiogopa. Sina ninachokiogopa. Ila naona mmenitoa safari ndefu. Subiri basi kidogo niongee. Mmenitoa safari ndefu, alafu ukizingatia pale ambapo mlikuwa mmenitoa ndio niko na uongozi wangu kwa ajili ya kujiandaa kupanda kwenye stage.
Tutamsalimia kwa sababu huyu hapo.
Subiri nimalize show. Alafu tutaenda.
Sio kwa ubaya, lakini
Ya, sio kwa ubaya, au kama mnaweza kumuita mwiteni.
hapa tukongo tukamwite Shilole. Tusubiri hapa baba.
Sawa.
Kutanisha.
Nenda na simu hapo.
Kwa sababu hapa nilipo
Kwa sababu umesema hakuna tatizo na Shilole.
ya sina tatizo, ila hapa nilipo sitaki kuwa mbali na stage kwa sababu nakaribiwa kupanda. Ndio maana nikasema kama mtaweza kumuita akaja ni sawa, nitamsalimia.
Tukamfuate. Twende jamani, twende. Jamani, sisi ni wajumbe, wajumbe hawauawi. Tunakwenda kwa Shilole kwa sababu SNURA amesema tukamwite.